Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena katika DA-WAA na TAWHID ISLAMIC PREACHERS OF KENYA. Leo tuko hapa kwetu Mweiga, na kama nilivyoomba ama katika ombi langu, tuko na madarasa kidogo hapa Mweiga ambayo ni Madrasatul Tauhid Al-Islamia hapa Mweiga, na ni madarasa ambayo inafundisha watoto wetu, watoto wachache kiasi wako hapa, na kama unavyoona tunaiendeleza vizuri na tuko na maalimu wetu, lakini kile ambacho tunahitajia katika hii madarasa ni sponsor ya mwalimu kwa ajili ya ala kuli hal, angalau tunapata nguvu ya kumsimamia mwalimu wetu hapa. Ni madarasa mpya sana, ama ni madarasa mpya dogo tumeanzisha hapa, lakini mwalimu anahitaji usimamizi. Tunang'ang'ana kila mwezi tunang'ang'ana kuangalia namna atakavyo saidika, lakini bado tunahitaji angalau kupata ile garanti inshallah. Na kwa ndugu zetu ambao pengine walikuwa wakisimamia mmoja wa walimu kule pande ya Mwihoko, tunaomba pengine wachukue jukumu kama hili ama yoyote tusaidie katika jukumu kama hili. Na ustadhi, sijui ni changamoto zipi ambazo unapitia hapa katika hii madarasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa madrasa changamoto ni nyingi sana kwa sababu kuna wanafunzi wengi, lakini kulingana na uzito wa kulipa wazazi ni wanafunzi wengi wakatokatoka kwa sababu ya uzito wazazi kulipa. Tumebakia na wanafunzi hawa kidogo, na tukifanikiwa kupata mfadhili wanafunzi watarudi wengi, kwa sababu wazazi wanaogopa kujukumika madeni ya kulipa mwalimu. Ndio maana wanafunzi wamepungua kidogo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kupata mfadhili tuwatangazia warudi kwa wingi, itakuwa madrasa hata itakuwa itoshi madrasa, itabidi tutafute sehemu nyingine kubwa. Kwa hivyo tunaomba ufadhili kwa sababu wazazi wengi wametoroka kwa sababu hiyo, lakini wana nia ya kuleta watoto pa madrasa, na inshallah Mwenyezi Mungu akipatia tawfiki tupate wafadhili ili tuendelee mbele. Na hapa kidogo kuna fasulu, tunaanza fasulu awali na raudha, hatujaendelea mbele sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda polepole ili tupate kusonga mbele, kwa sababu Uislamu kidogo uko chini, lakini inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utapata nguvu Uislamu. Kwa hiyo machache, mimi jina langu ni Ustadh Ramadhani Ali, niko hapa kwa ajili ya dini na kujitolea pia, kwa sababu huwezi kufundisha hapo ujitolee. Mshahara ni kidogo, lakini unafanya bidii ili ujitolee. Na tuna ndugu zangu hawa wamesimamia dini, wanajitolea kunisimamia, lakini pia nao wanataka madrasa iendelee kwa na wanafunzi wengi, kwa sababu hao wote ni wanafunzi wao na wengine kidogo, lakini nataka iendelee mbele tupate wanafunzi wengi ili watakuja hapa kwa ajili ya kusoma bila malipo. Kwa machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hapa usisahau ni Kieni East, Nyeri County, na hapa ni Kieni, yani ni mashabani shabani ni ndani, lakini alhamdulillah tunashukuru hata kama ni nje ya town bado madarasa tuko nayo hapa, na tunaomba ushirikiano wenyu Waislamu ili tuweze kuikuza kama alivyosema maalim, wanafunzi wako wengi, lakini wengine inakuwa ni mtihani kuja kwa sababu sometimes ilikuwa lazima tuangalilie ustadhi ala kuli hali. Kwa hivyo tuwaomba udhamini, aweze kudhaminiwa ustadhi ili tuweze kupanua madarasa. Kama itakuwa wanafunzi ni wengi zaidi, pia tutaweza kuangalia sehemu kubwa zaidi insha Allah. Kwa hivyo sisi hatuna mengi, ile tunasema hii ni katika nini, sadakatul jaria. Ukitoa Mtoto akisoma na wewe unaongezewa ama unapata zile thawabu insha Allah mpaka ukiingia ndani ya kaburi. Maana mtoto akisoma ile elimu ni yake na kizazi chake pia, utakuwa umefaidika katika hilo. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kuwaombeni tu zidi kushirikiana ama tushirikiane pamoja. Kwanza ustadhi tujue ako permanent kabisa, hana tatizo, apate angalau mshahara yake kidogo, kama alivyosema ni kujitolelea, kwa sababu huwezi lipa mwalimu wa madrasa ama huwezi lipa elimu ya Qur'ani. Hakuna kiwango cha gharama ambayo inaweza kutosha, maana hata Allah ashasema wenyewe, hata ingekuwa yani ingechukuliwa bahari zote duniani ziwe ndio kalamu ama wino wa kuandika Qur'ani, hakika zingekamilika ama zingeisha kabla ya Qur'ani kukamilika, kuonesha uzito na upana wa Qur'ani. Yani ikiwa bahari zote zikiwa wino hazitoshi kuandika Qur'ani, je, nini inatosha kulipa Qur'ani? Hakuna kitu. Unaona, Allah pia anasema ati kama pengine milima ingepewa hii amana ama ingepewa Qur'ani, ambayo amana ni Qur'ani, ingepewa hiki kitabu cha Qur'ani, ingeshindwa kuhimili, ingeshindwa kustahamili uzito wake, kuonesha Qur'ani ina uzito mkubwa sana. So hakuna vile kwa wengine ambao pia wanatutazama na wanavyotusikiliza, ambao hudharau maustadhi wa madrasa, wanadharau maimamu, wanaona tu hawa ni walimu tu hawana faida. Leo ukiangalia walimu wa shule wako na mishahara, wanalipwa vizuri kuliko hata walimu wa madrasa, huku elimu ya shule ikichukuliwa kwamba ni muhimu zaidi. Hatukatai ina umuhimu, lakini hautaulizwa science ulipata kiasi gani, hautaulizwa yaumul kiyama hesabu ulipata kiasi gani. Kile utakachoulizwa ni hii Qur'ani ambayo ni amana, iko na uzito mkubwa. Mwalimu ambaye anafundisha watoto Qur'ani basi ako na umuhimu mbele ya Allah kuliko kitu kingine. Hii binadamu yoyote ambaye amefuata dini ya Uislamu ako na umuhimu kuliko binadamu yoyote. Yani mwanaume aliyefuata Uislamu, mtoto aliyekuwa katika dini ya Uislamu ako na umuhimu kuliko mtoto yoyote. Yani Uislamu ni neema na ni faida kubwa. Yani kila kitu cha Uislamu ni neema na ni kina faida kubwa kuliko kutokuwa nje ya Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani ni amana na tutaulizwa juu yake, na hakuna mtu anaweza kulipa mwalimu wa madarasa, hakuna mtu anaweza lipa dai. Pengine kama sisi tunapotoka huko kufikisha kalima ya la ilaha illallah, pengine mtu anaweza kutoa shilingi 5,000 akasema ametulipa. Sisi hauwezi kutulipa. Malipo yetu, malipo ya waalimu, malipo ya madai yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kiko ni kwamba wewe mwenyewe unashiriki pale na wewe unapata malipo sawia, sio kwamba umemlipa ustadhi, bali mmesaidiana na wewe utapata malipo sawia na yule ustadhi. Yani mmekuwa mmesaidiana, kunua sallallahu kama kala Isa bin Maryam, mmekuwa wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama vile alivyosema Nabii Isa mwana wa Maryam, na kama vile Allah anasema inna Allaha yuhibbu alladhina yukatiluna fi sabilihi safan kaannahum bunyanu marsusun. Yani Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaopigania dini ya Allah kama jengo moja lililoshikamana barabara. Kwa hivyo lazima tuwe na ushikamano. Ndio Allah amesema tushikamane na kama dini ya Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Kwa hivyo yote katika dini ni kusaidiana, sio kwamba pengine ni ati umesaidia ustadhi. Wewe umesaidika na ustadhi amesaidika, tunasaidiana. Malipo yetu yote tunatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yale tulionayo maidakum yanfadu wa ma indalahi bakin, yani yale tulionayo yatakwisha yote. Yale ambayo tumewekeza kule katika hazina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yatakayobaki. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kuzidi kuomba support katika hii madarasa yetu dogo, tuzidi kuiendesha.
Mpaka hawa watoto wapate elimu na wengine ambao wako huko nje, na pia hata wakisilimu wengine, ustadhi yuko na nafasi, yuko free, yeye ataiendesha madarasa kama desturi. Kwa hayo machache, mimi sina mengi ila nawaombea dua wote ambao wanashirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu awabariki. Kama kuna kheri iko mbali ailete karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Allahumma a'izzal islam wa muslimin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin, fansurna ala alqaumil dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.